This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Aligning with God's seasons and timings. Bwana asifiwe sana. Na tusoma vitabu viwili vitatu. Moja ni kitabu cha Daniel 2:21. Nyingine ni Ecclesiastes. And he changes the times and the season. He removeth kings and setteth up kings. He giveth wisdom unto the wise and knowledge to them that know understanding. Wacha nishikanishe na Ecclesiastes 3 mstari wa kwanza. Ecclesiastes 3 mstari wa kwanza. Amen. Praise the name of the Lord. Kwa kila jambo kuna majira yake. Simunisaidie tusome pamoja kwa ubao 3 go. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana asifiwe sana. Verse hii inatuonyesha kitu ambacho ninataka kuita God's ordained schedule kwa mambo yote ambayo yanatendeka hapa duniani. Katika Zaburi inasema ya kwamba hata kabla hatujazaliwa alijua siku zetu zote. Alijua siku ya kila mmoja. Kwa hivyo nataka kupute neno hili kwa kila mmoja, niseme ya kwamba sisi tunaishi maisha ya kinabii. Ama nipute ya kwamba sisi tunaishi maisha ambayo ni preordained na Mungu. Nimeaita ni maisha ya kinabii kwa sababu Mungu alipoumba dunia alikuwa na sisi katika mawazo yake, alikuwa amepanga siku zetu katika mawazo yake. Na hiyo hali ya kujua yajayo na kupanga yajayo na kuweka mpangilio siku ile itafanyika na vile itafanyika, ndio ninaita unabii. Unabii ni neema ya kiungu ya kuweza kujua mipangilio ya siku zijazo, ni kuweza kujua vile ambavyo mambo haya yatatukia wakati huu, mambo haya yatatukia wakati huu. Mungu alikuwa ametupangia. Kwa hivyo ndiposa nimesema tunaishi maisha yaliyopangwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaishi maisha ambayo yaliyoamuriwa na Mungu. Tunaishi maisha ambayo already Mungu ameshayamaliza katika mipango yake. So we live a preordained life. Katika kitabu cha Warumi inasema hivyo ya kwamba sisi, nataka tu kuparaphrase niseme ya kwamba hata wokovu wetu ulikuwa preordained na Mungu. Na hilo ni jambo la kuburudisha sana ya kwamba hatuishi maisha kwa uwepo wetu sisi wenyewe, tunaishi maisha kulingana na mambo ambayo Mungu aliyoyaamuru. Tunaishi maisha ambayo yaliyopangiwa na Mungu. Na katika Genesis 1 tunaona vile Mungu alivyoumba dunia na akaweka siku na akaweka majira na akaweka nyakati. Akaweka siku, days, akaweka majira ndio season, akaweka nyakati, time. Hallelujah. Ambapo sasa clock ya Mungu huweza kuzunguka in a particular timing which I may not be able to explain at the moment. Na pia imegawanywa katika masiku, days, And days counts years. Amen. Na pia inawekwa kulingana na seasons. Season hii ya baridi, season hii ya joto, season hii ya kukosa, season hii ya kuwa nayo. Ndiposa katika Ecclesiastes anasema ya kwamba Mungu alipanga mambo hayo katika seasons zake yeye mwenyewe. Na kwa hivyo sisi tunafurahia kwa sababu hatuishi maisha ambayo hayana makusudi. Kwa hivyo nataka kuweka statement nyingine strong ya kwamba sisi tunaisha maisha ya makusudi ya moyo wa Mungu. Sisi tunaishi maisha ambayo yamekusudiwa na Mungu. Ni Mungu aliyakusudia, akayapanga timing zake, hours zake, akayapanga years, months, years, akayapanga pia majira haya yatakuwa yakitendeka, yale yatakuwa yakitendeka. Ecclesiastes imetueleza sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wandugu na wadada, basi ni Mungu ucontrol events, ama niseme hivi, ni Mungu ucontrol ama ana control ya the divine timings. Hallelujah. Na hizo divine timings haziwezi kupita dakika hata moja ama nukta hata moja ya Mungu. Hallelujah. Na majira hayawezi kuja kama Mungu hajui. Tunaona hiyo katika Biblia. Story ya Joseph inatuonyesha wakati Mungu alipompea ndoto mfalme Firauni, akaona na hakuelewa, kumbe Mungu alikuwa anaongea juu ya majira, ya kwamba kutakuja majira ya utele. Ni Mungu alikuwa amepanga. Ni Mungu alikuwa amepanga kutakuwa na majira ya utele ya miaka 7. Na baada ya majira ya utele ya miaka 7 kutakuwa na majira ya njaa, mvua haitanyesha, jua litakuwa kali. Lakini mfalme hakuelewa. Na hapo ndipo tunaenjoy story ya Joseph, ya kwamba alikuwa amepewa kipawa na Mungu ya kuweza kujua siri za moyo wa Mungu inayohusu nyakati na majira. Na tunaona kutoka alipokuwa mdogo alianza kuota juu ya majira yake akiwa mzee, ama majira yajayo ambayo baba yake na mama yake watamuinamia, alipoona maono mwezi na jua na nyota. Okay, mnakumbuka hiyo habari. Sasa hapo ndipo tunaona ya kwamba, nataka kusema very confidently ya kwamba Mungu kwa njia moja ama nyingine anaweza kutufunulia sisi ili ya kwamba tuweze kushirikishwa na yeye katika kujua majira hayo, kama alivyoshirikisha huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Joseph. Bwana asifiwe sana. Mungu anapokushirikisha katika kuona na kujua mambo hayo, inakuwa ni privilege kubwa. Lakini leo nataka kusema ya kwamba pia mwanadamu anatakiwa kusurrender kwa Mungu ili ajisalimishe. I don't know if that word is good. Ili ajipeane mikononi mwa Mungu, yeye ambaye ni mwenye majira, ili uanze kuishi maisha ya kiungu. Hallelujah. Kwa sababu Bwana Mungu yeye ndio ameshikilia control ya masaa, ya majira na ya nyakati. Yeye ndio anatuongoza kwa majira na masaa. Na hapa kile tunaona ni ya kwamba basi, ya kwamba huyu Mungu wetu yeye ndio ultimate director wa siku zote, masaa na events zile ambazo zinafanyika katika ulimwengu wa kiasili na ulimwengu wa kiroho.
Ndiposa Ecclesiastes 3 mstari wa kwanza sema in everything there is a season and there is time and every purpose under the heaven. There is a season ambayo Mungu ameandaa. Genesis 8 mstari wa 22 nasema ya kwamba while the earth remaineth, seed time and harvest time. Hayo ni majira. Seed time, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, na wakati wa baridi na wakati wa joto, usiku na mchana hazitakosa kuweko. Kama vile nilitangulia kwa introduction ya kwamba ni Mungu alipanga mambo hayo, na basi mambo haya sababu yeye ndio ana control na hayatakwisha, na tunaishi katika dunia hii, basi tunatakiwa kusubmit kwa huyo Mungu ili atushirikishe katika mipango yake ambayo already imeshapangwa na yeye, sababu yeye ndio set times and season. Ndio tumeona zile ambazo nimezungumza, scriptures zinaonyeshana hivyo. Kila majira na nyakati za uzuri, za ubaya, kama vile Ecclesiastes inasema kuna wakati wa kulia, wa furaha, wa kucheka, wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Mambo haya yote huwa yana serve a particular divine purpose na hutukia at an appointed time. Hallelujah. Mambo haya hata kama kwetu sisi tuliookoka, kwetu sisi tulio ndani ya Mungu, hatuna majira mabaya, sababu hayo majira mabaya Mungu alipoyaandaa alileta suluhisho yake. Hallelujah. Na nikasema ya kwamba Mungu amepea wanadamu, katika scripture tunaona Mungu amepea wanadamu hiyo ability ya kutap into that level of divine seasons and timings. Ndio tukataja Joseph alipewa uwezo wa kutap, kujua maana ya Mungu ya kwamba kutakuwa na siku za njaa, I mean kutakuwa na siku za utele, na anapewa mpaka timing ni miaka 7. Alafu kile ambacho nitakufurahisha hapo hapo tunaona ya kwamba Joseph mpaka anajua suluhisho, kutafanyika nini, tungefanya nini, ama Mungu anataka nini, ili ya kwamba tuweze kujiokoa na mambo ambayo pengine yatakuwa yakitu finya. Hiyo mipango ya Mungu, sababu sisi ni wanadamu, wakati mwingine inaweza kuwa mili yetu haina uwezo wa kuweza kubeba maana yake, ama haina uwezo wa kustahimili. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ametupa uwezo kama huo ambaye alipea mtu wa Mungu ambaye anaitwa Joseph. Hata Daniel alipewa uwezo wa kujua yale ambayo yatakayotendeka, ambayo mfalme hakuwa na uwezo huo. Lakini Daniel, sababu alikuwa na roho wa Mungu, aliweza kuelewa vile Mungu amepanga kutenda. Kitabu cha Danieli kinazungumza mpaka kuhusu mwisho wa dunia. Danieli alipewa uwezo wa kuona majira mpaka mwisho wa dunia. Praise the name of the Lord. Yohana aliyeandika Revelation alipewa kuona activities za ulimwengu wa kiroho. Ukianza Revelation chapter 1, 2, 3, 4 utaona mpaka 7 na 6, 6 na 7, utaona Yohana alipewa kuona vile majira yatakavyokuwa yana roll siku za mwisho. Akaoneshwa the happenings na akapewa vile watu wanatakiwa kufanya. Bwana asifiwe sana. First Chronicles chapter 12 and verse 32. First Chronicles chapter 12 and verse 32. Biblia inasema ya kwamba na wana wa Isakari Watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Few things I want to bring to you here. What I'm trying to show you ni ya kwamba hii point ya kwamba sisi watu wa Mungu tuliye na roho wa Mungu, Mungu ametupea uwezo wa kutap into that divine wisdom that orchestrates seasons, times, that orchestrates happening. Na kama Biblia inavyosema katika Ecclesiastes, kuna wakati wa kulia, wa kucheka, wa magonjwa, wa kifo, wa kuzaliwa. Can we accept this is God's way? Na ni Mungu alipanga dunia itakuwa ikienda hivyo. Hallelujah. But I'm bringing you good news that we sons of God, kama hawa wana wa Isakari, Mungu aliwapea uwezo. Okay? Na Biblia inasema these were men that God had given an understanding of times to know what Israel ought to do. Hallelujah. Mungu alikuwa amewapea uwezo, walikuwa, Biblia inasema specifically, they were wanadamu kama mimi na wewe. Sababu sisi ni watoto wake, ametupa uwezo wa kutap into his knowledge, into his wisdom. Hallelujah. Na tunaweza kujua yale mambo Mungu amepangia wakati na nyakati. Na Mungu pia anatupea kama Joseph, tunatakiwa kufanya nini? Hallelujah. Katika familia zetu tunatakiwa kufanya nini? Katika biashara zetu tunatakiwa kufanya nini? Nataka kuleta hii statement ya kwamba kila season, rather nianze pile inaanza, kila wakati, times, na kila season, nyakati. Okay? Wakati Mungu anapo release, yeye uzirelease na wisdom ambaye anapea wanadamu vile wanatakiwa kufanya katika nyakati hizo. Na reference yangu ni Joseph. Hakujua tu kutakuwa miaka 7 ya njaa na miaka saba, I mean, miaka 7 ya utele na miaka 7 ya njaa. Alijua formula vile watafanya ili kusecure miaka 7 ya njaa. I repeat that statement nilikuwa nimesema ya kwamba Mungu anapoturuhusu tuingie katika majira fulani, amen, pia yeye urelease neema ambayo itatuwezesha kujua vile tunatakiwa kufanya katika majira hayo. Anaweza kuwa majira hayo kutakuwa na njaa, kutakuwa na calamity, kutakuwa na nini, lakini Mungu ana suluhisho, na hiyo suluhisho inapewa wanadamu wajue what they are supposed to do. Wandugu na wadada, nawaletea ujumbe mzuri. Tuko na raha sababu Bwana atatufunulia, atatuongoza ndio, lakini atatufunulia what we ought to do in the coming season of the coming year. Ni Bwana aliandaa ya kwamba dunia hii itembelee nyakati na wakati, ama wakati na nyakati. Na katika hizo nyakati kuna happening ambazo they are orchestrated by God. I repeat what I've said because it has become very strong to me tonight. Amen. And I feel very excited ya kwamba ni Mungu ali orchestrate mambo ambayo hatuyajui, mambo mafikira hayajafikiria, mambo ambayo macho hayajaona, mambo ambayo hakuna mtu anajua, ndio Mungu ametuwekea. Mungu ametupea ufunuo, tumepewa time ya kunena. Sababu wandugu na wadada, kuna mambo mawili matatu manne Mungu amepea mwanadamu. Namba moja ni akili. Biblia inasema hawa watu wa Isakari, haleluya, walikuwa na akili. Napenda Kiswahili ya na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, walikuwa na akili. Mungu ametupea akili. Akili ndio ambayo inafikiria na inatuletea unveiling of mambo ambayo hayajaonekana, hayajasikiwa, wanadamu hawajayaona. Akili inakumulikiwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anamulikia akili zetu, Anazipea kujua na kuelewa, anazipea hekima. Hekima ni uwezo wa kujua na kuelewa. Hallelujah. Proverbs 8 mstari wa 12 inasema, I wisdom dwell together with prudence to possess knowledge. Hiyo akili yetu inapewa knowledge. Nimequote Proverbs chapter 12, chapter 8 and verse 12. Mimi hekima nimefanya werevu kuwa makao yangu, natafuta maarifa na busara. Werevu, wisdom. Mimi hekima, wisdom, nimefanya werevu kuwa makao. Huyu wisdom ndio amebeba, okay, maarifa na busara. Maarifa na busara zinaongea kuhusu, maybe tuangalie Kiingereza ndio niweze kuleta ufunuo ule ambao niko nao. Praise the name of the Lord. Maybe King James itasema what I have. I wisdom dwell together with prudence. I possess knowledge and discretion. Mungu anakupea knowledge na anakupea discretion. Discretion is how to do. Joseph alipewa discretion, how to do it, how to secure the 7 years of plenty. Mungu hawezi kukuingiza tu majira mapya na hajakupea akili. So we are praying the spirit of wisdom and the spirit of understanding. Hatutakaga watu fogodhari, hatutakaga watu wanakutwa na mambo. Hata yakija na tukua tumeyajua, tunajua Mungu alisema, Mungu alijua. Mungu atakuwa akitupea strength ya kuweza kupita those situation, sababu Mungu aliona zinastahili. Biblia inasema hakuna jambo linatukujia sisi bila Mungu kulipea nini? Ruhusa. I believe in the name of Jesus. Inua mikono yako in Jesus name. Tunatangaza already Bwana amepeana hekima na werevu na kujua na kuunderstand mambo yaliyo katika siri kama wana wa Isaka. Inua mikono yako, ninaomba in the mighty name of Jesus, kama wana wa Isaka upate akili ya kiungu, akili ya kuweza kujua mambo utakavyokuwa ukiyahandle. Wewe si mgeni mbele ya Mungu, wewe si mgeni, wewe si mgeni, wewe si mgeni kwetu, sababu Yesu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Roho wa Bwana yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Tuna take control, tuna take control. Bwana atatupea, ametupea what to do at that majira. Bwana ametupea tutakaa namna gani, in Jesus name. Wacha tuinue mikono tushangilie Bwana. Asante Bwana, asante Bwana. Hallelujah. Danieli aliposikia mfalme ana mambo hataki kuzungumza, akaenda kwenye maombi na Mungu akamfunulia. Danieli akasema, there is a God in heaven who reveals mystery. Is very important, sababu ndio tunakaa chini ya miguu ya Yesu tupokee neema hii ya kujua na kuelewa makusudi ya Mungu, sababu we believe yamo. We are not praying God for that. No. We can express what we wish before God, sababu amesema omba utapewa, omba kile unachotaka. Lakini kuna mambo ya kiungu. Yo ndugu na wadada, tunajua days, times are already orchestrated by God. They are already there planned for myself, for my children, for my life, for your life. I am very excited kwa sababu I belong to a God who is the same yesterday, today, tomorrow and forever. I'm so excited kwa sababu huyu Mungu ambaye ni jana, leo na hata milele ndio ambaye ninamwamini. Oh, hallelujah. Yeye ana control, ana control ya kila activity, ya kila majira, ya kila saa, ya kila dakika. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naona wengine wanataka kupiga makofi, shangilia Bwana. Kwa hivyo tunapoangalia maneno ya wana wa Isakari, tuna ability ya kudesign what is to come. If we are not able to discern, then the Holy Spirit prepares us for what yet is to come, sababu yeye ndio anajua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini turudi hapo, kuna point moja hiyo, First Chronicles chapter 12 verse 22. Hawa wana wa Isakari Something wonderful ambayo niliona asubuhi ambayo is very exciting. Okay, and of the children of Issachar, which were men that has understanding of the times, to know what Israel ought to do. The head of them were 200, and all their brethren were of their commandment. What is what I got here? Njia hii ya ufunuo huu inakufanya uwe kiongozi. Hii dunia inatafuta watu wale ambao wanajua kesho. Ndiposa watu wanaenda kwa madiviner, ndiposa watu wanaenda kwa waganga, wapigaji ramli. Sisi hatuwezi enda huko. Sisi tuna Roho wa Mungu. Haleluya! Anajua kila kitu, anajua mienendo yote. Na kwa njia hii, my point is this, kwa njia hii ya ufunuo na kujua, wana wa Isakari wakawa viongozi, rulers, that all their brethren depended on them. I want to bring you good news, my brother, my sister, that your people depends on you. You are their security for their future. Sababu wewe ndio mnajuana na Yesu, wewe ndio mnajuana na Mungu, na wewe ni custodian wa hiyo wisdom ya Mungu. Na kwa hivyo wewe ni, you are a ruler. Wewe ni mtawala. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Huu uongozi tunaona una translate into decisive action kama hiyo ya Joseph. Alipeana decisive action. What should we do? What should we do? Tulime vizuri, tujenge mastore, ndio alimwambia mfalme. Haleluya. Tuweke chakula ambacho kinatoshea miaka 7. Kwa hivyo nataka kusema kwamba by this grace you become honorable. Sababu baada ya hiyo mfalme akasema tutoe mtu mwingine kama wewe wapi? Akasema tutatoa mtu mwingine kama wewe wapi? Wewe fanya hiyo kazi. Akawa a leader. That's why katika kitabu cha mambo ya Isaka, I mean, hiyo mambo ya nyakati nimesema inasema juu ya uongozi. Pia tunaona kwa Joseph, mfalme anasema tutoe mtu mwingine mwenye hekima kama wewe wapi? Hatuwezi kupata mtu mwingine. Hatuwezi kupata mtu mwingine, ni wewe tu utakayechukua hiyo kazi. Praise the name of the Lord. Wewe ndio utachukua nini? Hiyo kazi, wewe ndio utakayoifanya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba inakuja na decisive action. Inalete kuelewa what to do kama wana wa Isakari. Nataka kuamini katikati yetu, people will be moving at a high level of understanding of what to do. Mpaka kwako nyumbani, what to do. Decisions, ni shule gani mtoto wangu ataenda? Mungu amemwekea wapi na wapi? Ni hii. Yes, ni kazi gani mzuri kwangu? Ni hii. What timings do I live to do this at this time and do this? The ability to know. I'm talking about the ability to know. The ability to make decisions. Do I build a house like this or do I build a house like that one? Do I invest in this area? Do I invest in this circle? Do I get money to do this sort of business? Sasa kwa hivyo, saa ile itafika hiyo, sio tutaomba. I want to bring you to attention ya Joseph. Joseph hakuenda a season of fasting ili atafsiri na ajue what to do. Sababu Roho wa Mungu aliishi ndani yake. Already alikuwa na hiyo ability. Hata wewe una hiyo ability. That's what I wanted to say. Inua mkono wako nasema hata wewe una hiyo ability. Naomba katika jina la Yesu, kila mtu awe na ability ya ku make decision, kukata kauli, kupeana mwelekeo, kupeana njia. Hallelujah. In Jesus name. Naomba ya kwamba kila mtu understandigi the times to do what. Amen. Praise the name of the Lord. Sababu if you miss out these timings of God, you are in a big problem. Wakati wa Joseph, wale walimiss kuelewa ufunuo huu, walikuwa njaa.
Walilima wakakula, hawakuweka. Joseph alilima akaweka. Walimaliza zao wale wakakuja kununua. Biblia inasema walimuuzia Joseph mpaka mashamba yao. Mwisho kabisa wakasema tununue hata sisi. Hatuna pesa, tununue. Hii inatokana na decision ya Joseph na ability ya Joseph to know the timings and the seasons of God and to know what to do. That's very important. Kuokoka ni kupewa Roho Mtakatifu ambaye ndio anajua mawazo ya Mungu. Kitabu cha Wakorintho kinasema hivyo. Yeye ndio anajua mawazo ya Mungu. Yeye ndio anajua nia za Mungu. Hallelujah. Na sisi ndio ni candidate wa Mungu wa kujua mambo ya Mungu. Natazamia future yetu. No confusion. No confusion. Ati mtu anaonekanaga gweka atia, guga atia. Hizo terminology ninasema zinaondoka kabisa. Guga atia, nitasema nini mimi? Utasema nini namna gani unajua what to say? Say what you know you have to say. Ati nitafanya nini? Do what you know you have to do. Hakuna mambo ya consultation kubwa. Mimi natazama nyumba za wamama na wababa. Oh, hallelujah. Itakuwa very dynamic. Mama wakiargue na mzee, decision hii, decision ile, mama ana yake, baba ana yake. What you will see ni matokeo makubwa kibiashara, investment. Hatutakuwa tukisobu ati walipigania investment fulani, sababu kila mmoja anajua what to do. Hallelujah. Kila mmoja anajua kuheshimu yule mwingine, sababu roho ambaye niko naye ndio mke wangu yuko nayo. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba akisema hallelujah, nataka kufikiria mambo hayo na kuyaangalia. Amen. Hawa wana wa Isakari tunaona wana spiritual wisdom na wana worldly wisdom. Spiritual wisdom ndio inawapea capacity ya kureceive from God. Worldly wisdom ndio inawapea uwezo wa kujua what to do. Spiritual wisdom ndio ilimsaidia wisdom kujua Mungu anafanya nini, anataka nini. Worldly wisdom ilimpea mpango vile watalima, vile watajenga store na vile wataweka chakula. I hope you understand. Na hiyo ndio ninaomba ufunuo wa Bwana, spiritual wisdom ikija kwako, lazima iandamane na akili ya kujua nifanye nini, hatua gani nitachukua. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Then we need to align ourselves, amen, with God's seasons and timings. Namba moja, alignment ya kwanza, wandugu na wadada, ni uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano wetu na Mungu lazima uwe sawa. Uhusiano wetu na Mungu uwe sawa kwa kutembea katika njia za haki na utakatifu, uwe sawa. Hallelujah. Alignment ingine ni katika imani ya kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu. Alignment ya tatu nitazianalyze sababu tutakuwa tukiziongea many times, ni kuhusu kumtegemea Mungu. Hauwezi kumwamini bila kumtegemea. Yes. Lazima tuanze kumtegemea ya kwamba hiyo season zote sababu yako nazo tunamtegemea. Hallelujah. Tunamwamini. Tunajua yatawezekana. Warumi 4 mstari wa 18, Ibrahim aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Hallelujah. Sio tu kumtegemea Mungu, bali lazima tujenge taraja. Is that number 4? Taraja. Lazima tumtarajie. Tutarajie atafanya. Tutarajie. Imani bila taraja haina matokeo. Ibrahim aliamini vile Mungu alisema, lakini aliongeza expectation. Alitarajia. Okay? Biblia inasema nini mstari wa 18? Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa, Ndivyo utakavyokuwa uzao wako. For him to attain what God said, he has to believe, to trust God. Lazima angeamini na muamini na amtarajie Mungu. Yes. Hata sisi tutatembea hiyo barabara ya Ibrahimu, hata kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, kuamini yale ambao watu hawawezi kuamini. That's the way we need to align ourselves. Point ya tano, how to align ourselves is to submit katika miguu yake. Nimesema natoa tu summary sababu ya masaa. Hallelujah. Kama vile Mary of Bethany alitumia opportunity ya Yesu kutembea kwao, akakaa chini ya miguu yake, akawacha kujionyeshana kama mother, akawacha kushughulikia makusudi ya mwili, akashughulikia makusudi ya kiroho. Kwa hivyo we are being called upon by your apostolic leader kuja kukaa miguuni pa Yesu physically. There are things that don't happen outside there. They only happen when you submit under the feet of the apostles. Mungu ametuahidia ya kwamba yeye ndio Mungu wa season na nyakati. Sasa tunaenda kupokea hiyo neema. Tunaenda kukaa chini ya miguu yake kwa kumwabudu, kwa kumtukuza, kwa kufurahia, kwa kumshukuru. Haya mambo yote yanatusaidia kualign our hearts mbele za Mungu. Hallelujah. We need to charge mawazo yetu na spirit zetu na huo ukweli. We need to charge. Another level of alignment, we need to charge. Sijui Kiswahili kizuri ni nini hapo? Kuchochea ama sijui, hapana, whatever. To charge our mind, our spirit. We need enthusiastically to put this body into a posture of expectation. We need to put this body into a posture of expectation. Hallelujah. Mawazo yetu na mwili wote uonyeshane, furaha yetu ionekane, shukurani zetu zionekane, kuinua kwetu kwa mikono, kunena kwa midomo yetu, kuja kukaa mbele za Bwana ionekane. Sasa si mambo tu ya roho, bali kwa matendo tunayotenda katika mwili huu inatusaidia kulazimisha mawazo yetu na miili yetu kuwa aligned na makusudi ya Mungu. Tunainyima raha ya Krismasi ya kusikia huko na masinema na dini na takataka zote. Pole sana kwa kusema takataka, sababu kwa wengine they are very valuable, but ni sacrifice ya aina fulani tunatoa. Warumi 12 inasema offer your body as a living sacrifice. So another point ni kualign ourselves ni kutoa mili hii, unainyima raha ile, unainyima timing ile, ukijua the valuable thing you are going to get, security ya miaka ijayo, security ya watoto wako, security ya nyumba yako. Kwa nini raha ya siku moja? Kama vile Esau, chakula ya raha ya siku moja ikamnyima baraka za milele, ikampokonya agano la Mungu la kuwa firstborn, la kuwa mrithi wa baraka za Ibrahimu. Akapokonywa sababu ya raha ya siku moja, sababu ya chakula ya siku moja. Kwa nini ndugu na dada, tushibishe tumbo zetu, tushibishe mawazo yetu na raha, ambapo tutarudi kusuffer miaka ijayo? You can turn around your life. You can turn around your destiny. You can turn around the destiny of your children by these 2-3 days being in the presence of God. Oh, hallelujah. Inua mikono yako na usimame katika jina la Yesu. Leo in the mighty name of Jesus, ninatangazia kila mmoja in the mighty name of Jesus ya kwamba majira yamefika ya hekima ya Mungu kuweza kufanywa dhahiri katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus, siku imefika na masaa imefika ya kila mmoja kuwa align na makusudi ya Mungu, kila mmoja kuwa align na makusudi ya Mungu in the mighty name of Jesus. Wacha kila mmoja ajiombee in the name of Jesus. Wacha kila mmoja ajitanie mbinguni. Wacha kila mmoja ajitanie in the mighty name of Jesus. Wacha kila mmoja ajinyenyekeze mbele za Bwana in the name of Jesus. Shaparaba shikarabo repekaraba in the name of Jesus. Huu ni wakati wa kujidedicate, kudedicate nyumba yako, kudedicate watoto wako in the presence of God, kudedicate nyumba yako, kudedicate watoto wako in the presence of God. Rapakarabu shalaba, kwa sababu ya miaka ijayo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rapakaraba, rapalaba shile, rapakaraba, repelebe, repekarabo. Wacha tumwambie Bwana, masizo na masaa iko mikononi mwako, majira ya maisha yetu yote yako mikononi mwako. Oh Bwana, tupe hekima kuweza kujua what to do at a particular time, what to do at a particular season, what to do. Rapakarabo, shatalaba, rabaraba, shelebelebe, antolobo, shalamalama, rapakaraba. Wacha ujiombee kama Paulo alivyoombea Waefeso, macho ya mioyo yenu yafunguliwe, mujue matumaini ya Mungu. Oh Bwana, tunaomba tujue matumaini yako na mwito wetu. It is there. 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 It is for us. Hallelujah. Hallelujah. Bwana, badilisha mawazo yetu, fungua macho yetu ya ndani, tukujue na tukuelewe Bwana, tuweze kuelewa majira yako na nyakati zako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Rabba selemeleme ampolobo salamalama shelemeleme. Rapakarabo shalamalama selemeleme. Raparaba shelemeleme antalabalaba. Tunaamini Bwana anajua maisha yetu, anajua maisha ya watoto wetu, anajua maisha ya vijana wetu na wasichana wetu, anajua wataoa wapi, anajua wataolewa wapi, anajua kazi zao. Oh, anajua huduma zao, anawajua kwa majina, anajua wajukuu wetu, anajua maisha yao. Leo in the name of Jesus tunawa connect, tuna connect watoto wetu, tuna connect vijana wetu, tunawa connect kwenye madhabahu haya na the wisdom of God, kama vile Joseph alikuwa connected na wisdom ya Mungu into his future. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Wacha tuombe maombi haya, tunawapeana mikononi mwa Bwana. Irapo saka bulaba shalabalaba. Tunawaombea connection zao, mienendo yao, tunaikabidhi mikononi mwa Bwana. Ingiane, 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 ingiane na makusudi ya Mungu, ingiane na baraka za Mungu. Rapo laba shelebelebe andala maselemeleme. Hallelujah. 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 The wisdom of God ambayo inatusaidia kujua tutafanya nini, iwe juu ya kila mmoja, iwe juu ya kila mmoja, iwe juu ya kila mmoja. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunanenea madhabahu haya, tunanenea madhabahu haya makusudi ya Mungu. Tunanenea wazazi walio hapa makusudi ya Mungu. Tunanenea biashara za watu wa hapa makusudi ya Mungu. Oh, tunanenea utajiri wenu, tunaunenea, tunaunenea. Hautaponyoka, hautatoka. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Rapa raba selemeleme antolobo shalamalama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sisi ni watu wa baraka. Sisi ni watu wa makusudi ya Mungu. Sisi ni watu wa makusudi ya Mungu. Haijalishi miaka yako, hata kama uko nursery, hata kama uko primary, hata kama uko grade gani, hata kama uko university, wewe ni wa makusudi ya Mungu. Wewe ni wa makusudi ya Mungu. Unajulikana na Mungu. Unajulikana. Rapalaba salamalama repekaraba. Unajulikana. Watoto wetu wanajulikana. Hakuna atapotelea. Hakuna mtu wetu atapotea. Hakuna. Katika makusudi ya Mungu hakuna kupotea.
Hakuna kupotea, hakuna atapotea. Rapakarabo rapalabaselemeleme ambolobo salamalama.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.